Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faja'alahu ghuthaan ahwa. Thumma nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu an-nasu fihi lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, kigezo chetu, muombezi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya tena katika moja ya nyumba zake tukufu. Mkusanyiko wetu huu ni miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huwachagua baadhi ya waja wake akawaneemesha neema hizo. Imekuja katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddini, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakia kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokifanya ni kumfahamisha dini yake. Na huwezi kuifahamu dini yako kama haukai na kuhudhuria katika vikao kama hivi. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuchagua na kutufadhilisha, akatujaalia tukawemo katika vikao kama hivi. Atuwafikishe tudumu katika vikao hivi, na ikiwezekana uhai wetu umalize tukiwa katika vikao hivi. Tukiwa ukingoni mwa sura ya 6, Suratul An'am, katika somo letu la tafsiri ya Qur'ani, katika kile kiwango kidogo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho leo, kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaondokea katika aya ya 159. Lakini kabla ya aya hiyo tulitanguliwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa hasa inawazungumza wale wasioiamini Qur'ani na wale wasioiamini siku ya mwisho na wale wasiowakubali mitume ya Allah. Alituambia Subhanahu wa Ta'ala, hal yandhuruna, watu hao hawana wanachokingoja. Hal yandhuruna, hawanachokingojea katika dunia hii, illa an taatiyahumul malaikatu, wanachokingoja ni kujiwa na malaika kwa ajili ya kuwatoa roho zao, au yaatia rabbuka, au kuwajilia Mola wako katika viwanja vya hukumu, kama tulivyotangulia kusema katika darasa lililotangulia katika Suratul Fajri. Siku ya Kiyama Allah anasema wajaa rabbuka, Mola wako mtukufu atahudhuria. Wajaa rabbuka, Mola wako atakuja. Atakuja katika hali gani? Sio wajibu na lazima wewe kujua, lakini Mola wako atakuja. Wal malaikatu saffa, hali ya kuwa malaika wote kuanzia Jibrilu, Mikailu na Israfilu na Israil na hata Ridwan pia Malik na hamalatul arshi pia, wal malaikatu saffa, anasema mtukufu, la yatakallamuna, siku hiyo hawataweza watu kunyanyua sauti, sio wanadamu, sio malaika, sio majini. La yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawaba. Hii ni siku nzito sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anasema hapa, hali yandhuruna, hawana wanachokingojea makafiri, illa an taatiyahumul malaikatu, wanachokingojea ni kujiliwa na malaika, au yaatia rabbuka, au wajiliwe na Mola wako, kwa maana katika viwanja vya hisabu, au yaatia baadhu ayati rabbika, au wanangojelea kujiliwa na baadhi ya dalili za kiyama, dalili za Mola wako, labda ndio wanazozingoja hizo. Lakini kwa kuwa wameikataa Qur'ani ambayo ndiyo muongozo rasmi Allah aliuleta kwao, kwa kuwa wameikataa Qur'ani, kwa kuwa wamemkataa Mtume Muhammadi, kwa kuwa wameikanusha siku ya kufufuliwa, hawana wanachokingoja isipokuwa moja kati ya mambo matatu haya. Subhanahu wa ta'ala anasema yauma yaati ba'dhu ayati rabbika, siku ambayo zitakuja baadhi ya dalili za Mola wako subhana, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani ya siku hiyo. Hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani yake. Lam takun amanati min qablu, imani yenyewe inaaminiwa siku hiyo ya tukio, imani hiyo haitamnufaisha mwenye nayo. Ay lam takun amanati min qablu au kasabati fi imaniha khaira, au hiyo imani ilikuwepo lakini katika maisha ya imani hiyo haikupatapo kufanya amali za kheri, imani hiyo pia haitakuwa na manufaa yoyote. Qul intadhiru, basi ngojeeni, Inna muntadhirun, na sisi tunangojea. Aya nyingi zilizozungumza imani Waislamu, aya nyingi zilizozungumza imani Waislamu hazikuzungumza imani zikanyamaza hapo, bali zilizungumza imani wa amilu salihati. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariqi innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Kwa hivyo alladhina amanu, imani haitaweza kukubeba peke yake, lazima iambatanishwe na matendo mema. Sasa kukaa bila ya kufanya twaa mpaka kuziona ashratu saa tayari zile kubwa kubwa zimehudhuria, alafu sasa ndio ukaona bora nikimbilie msikitini. Mwenyezi Mungu kwa maneno yake haya anasema, wakati huo basi, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani yake, lam takun amanati min qablu, nafsi ambayo haikuwa imeamini hapo kabla. Hilo la kwanza. Au kasabati fi imaniha khaira, au imani ilikuwepo lakini kabla ya hapo ilikuwa haikufanya jema lolote. Kwa hivyo Waislamu, jana tulikuwa tumesimama kwa muda mrefu katika maelezo haya kwa kushajiishana na kuhimizana kwamba tuielewe siku ya Kiyama ni siku nzito. Siku ya Kiyama inataka maandalizi sasa. Siku ya Kiyama hakuna nafasi ya mtu kuomba msamaha wala kujirekebisha siku hiyo. Ai yauma yaati ba'dhu ashrati saa, siku ambayo zitakuja baadhi ya alama za siku ya Kiyama. Wa hinaidhin, na wakati huo, la yanfa'u al-imanu nafsan kafira, imani iliyokuwa nafsi iliyokuwa kafiri, nafsi iliyokuwa kafiri haitonufaishwa na kuamini kwa siku hiyo. Na ukitaka kuthibitisha hilo, rudi katika kisa cha kuangamizwa Firauni na jeshi lake. Firauni alipouona ukweli, bahari anakokwenda imeziba, bahari anakotoka imeziba, akaona hapa huu ni umauti, sina njia nyingine. Alijua mahala pa kukimbilia na kupata salama ni katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israila, na mimi nimemuamini yule Mungu ambaye wamemuamini wana wa Israila. Kwa kuwa wakati huu unakuwa sio wakati wa imani, jawabu lilikuja alana, imani unaitambua leo. Waqad asaita min qabl, huko nyuma kunakotoka umefika mpaka ana rabbukumul a'la.
Bado Mwenyezi Mungu alikuletea ujumbe kukukumbusha, akamtuma Musa aje kwako. Idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra. Lakini madaraka na neema zilimfanya Firauni aseme nini au afanye nini? Fakadhaba wa aswa. Kwa kweli tunapenda neema, hakuna asiyopenda neema. Neema ya madaraka, unakuwa na sauti. Neema ya mali, unakuwa na sauti, jamii inakujua. Lakini vitu hivi viwili ndivyo sehemu kubwa watu wanafitinika kupitia vitu hivyo. Madaraka, wewe ndio mwenye sauti, amri yako inatekelezwa, kachukue kitu fulani kitaletwa, mpige fulani atapigwa, sitaki nimuone fulani hatoonekana, na tajiri hivyo hivyo. Lakini vitu viwili hivi ni fitna kubwa. Hata Firauni alipopelekewa ujumbe bado fakadhaba waaswa, thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la. Tayib, wa hina idhin la yanfa'u al-imanu nafsan kafiratan amanati fi dhalika alhin, nafsi iliyoamini wakati huo huo unakuwa sio wakati wa kufanya amali, unakuwa ni wakati wa kunufaishwa na amali ambazo ulizokuwa umezifanya. Wala nafsan asiyatan, wala nafsi iliyokuwa aswi, lam ta'mal khaira, haikupatapo kufanya kheri, alafu siku hiyo tena kadi qamati swala, kadi qamati swala. Swala hiyo Mwenyezi Mungu haitambui, kwa sababu wakati wa kufanya ibada utakuwa umeshamaliza. Imekuja katika Suratu Muhammad Subhanahu wa Ta'ala, anasema fahal yandhuruna, watu wanaoikataa haki hawana wanachokingoja illa saata, isipokuwa wanangoja wajiliwe na kiyama. Antaatiyahum baghtatan, kiyama kitawajilia kwa ghafla sana, hawatakuwa na maandalizi nacho. Faqad jaa ashratuha, alama za kiyama. Kama uko makini, akili zako nzima, unaweza kutafakar, basi faqad jaa ashratuha, alama za kiyama nyingi zimeshahudhuria, tunaishi nazo. Zilizobaki ni zile alama kubwa za kufika kwenyewe kiyama. Moja iliyokuwa haijafika ni ya yule mnyama atakayekuwa anatoka mwituni na kuwaneneza watu kwa kuambia wewe ni mtu wa peponi, wewe ni mtu wa motoni. Lakini vile vile alama iliyokuwa bado ni ya Ajuja wa Maajuja, kutoboa ule ukuta aliyoujenga Dhulkarnaini. Lakini hata hivyo wasaidizi wake tunaishi nao, wasaidizi wa Yaajuja wa Maajuja. Maana yake Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardhi, kazi yao kufanya fisadi. Tuna watu kazi yao kufanya fisadi. Akipewa wizara anahama kashaiua, akipewa kampuni anaimaliza, akipewa sehemu yoyote yeye anaiba tu. Huyu ni Yaajuja wa Maajuja. Ingekuwa tunaweza kumrejesha Dhulkarnaini au tungeliweza kumpata Dhulkarnaini hata wa kuchovya, tungelimwambia kuna akina Yaajuja wa Maajuja, tafadhali hawa dili nao. Lakini Dhulkarnaini hayuko maskini. Tumefahamiana.
Katika dalili zilizokuwa bado hazijafika katika huu ulimwengu ni kuja kwa Isa ibn Maryam. Isa alayhi salam bado hajaja, lakini kuhusu kiyama mwenyewe Subhana anasema faqad jaa ashratuha, alama za kiyama zimekuja. Miongoni mwa alama za kiyama kuondoka uaminifu, na sote tunakubaliana hakuna uaminifu. Miongoni mwa ashratu saa kuondoka haya, sote tunakubaliana dunia imekosa haya leo. Katika alama za kiyama, antalida al-amatu rabbataha, ni mwanamke kuzaa mtoto alafu mwanamke aliyemzaa mtoto anamuheshimu huyo mwanawe kuliko yule mtoto anavyomuheshimu mama yake. Antalida al-amatu rabbataha. Katika ashratu saa, kuwaona watu waliokuwa pekupeku, hawana viatu, walikuwa kazi yao kuchunga mbuzi kwa mabosi, waliokuwa wakitembea na nguo za mashaka, ikifika wakati ukawaona yatatawaluna fil bunyani, wanashindana katika kujenga majumba. Kama wewe paa yako imekwenda urefu wa mwendo kasi, kuna mwingine anaongeza mwendo kasi na nusu, iende juu, ili mradi hata kule mtu asifike anataka kwenda mbinguni. Ashratu saa ni wewe na mimi tumejiandaaje na kiyama ambacho Mungu anasema utakapofika wakati wake, fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Kikufika uko sokoni kitakukuta hapo, kama uko ofisini kitakukuta hapo, kama unavua kitakukuta hapo, kama uko shambani kitakukuta hapo. Fala yastati'una tawsiyatan, hawataweza wakati huo kuhusiana, wala ila ahlihim yarji'un, wala mtu hawezi kusema bora nikafe na familia yangu, hufiki. Tayib, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina farraqu dinahum, hakika ya wale walioigawa dini yao ya haki. Dini ya haki ni Uislamu. Innal ladhina farraqu dinahum, hakika ya wale walioigawa dini yao, kila mtu akachukua kipande chake na madhehebu yake, madhehebu ambayo hayana misingi yoyote ya kisheria. Farraku dinahum wakanu shia, wakawa mapoti kwa mapoti. Ay farraku dina, wameigawa dini. Fa asbahu shi'an wa ahzaban, na makundi makundi. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anatuambia aya hii hasa ilikuwa inalengwa alyahudu wan-naswara, farraqu dina Ibrahim alhanif, wao waliigawa wakagawana, kila mtu akachukua kipande katika dini ya Ibrahim. Imekuja katika Suratul Hajji, Allah anasema innal ladhina amanu, wale walioamini imani ya kweli ambao ni Waislamu, walladhina hadu, na wale Mayahudi, wasabiina, na kile kikundi katika Manaswara, wannaswara, na manaswara wenyewe, walmajus, na wale majusi, walladhina ashraku, na wale washirikina, wote Shia hao. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu mtukufu, yafsilu bainahum yaumal qiyama, Mwenyezi Mungu atakuja kutoa hukumu Na kupambanua kati yao siku ya Kiyama, akina nani walikuwa katika dini ya haki. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakishuhudia na kukiona. Kwa hivyo Mtume aliwahi kusema katika hadithi sahihi kwamba Mayahudi wamegawika katika mapoti mapoti 61, Manaswara wakagawika mapoti 62, na Waislamu wakasema wasataftariku ummati, umati wangu na wao utakuja kugawika makundi 63. Katika makundi haya 61, 62, 63 ni kundi moja tu ndilo liko katika haki. Na kundi hilo Bwana Mtume aliulizwa ni kundi gani hilo? Akasema ni kundi ambalo mimi nimo na maswahaba wangu wamo katika kundi hilo. Lugha nyepesi ndiyo tunatumia Ahlu Sunna wal Jamaa. Hata mtu akifanya fujo na ukorofi, lakini anatangulia kujitanguliza kwamba yeye ni Ahlu Sunna wal Jamaa, kwa sababu watu wote wanajua hili ndiyo kundi lililo salama. Tumefahamiana? Tayib. Katika aya nyingine Suratu Ali Imran anasema wala takunu, Waislamu msije mkawa kalladhina tafarraku, kama wale waliofarikiana, wakhtalafu, wakakhitalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinatu, baada ya kuwajilia wao ubainifu, wa ulaika lahum adhabun adhim, watu hao waliogawana dini wamethibitikiwa na adhabu yenye kuhemeza. Hivyo Subhanahu wa Ta'ala anatusomesha katika aya hii, innal ladhina, hakika ya wale watu ambao kwamba farraku dinahum, walioigawa dini yao, wakanu shiaan, wakawa mapoti mapoti, lasta minhum, wewe Muhammadi hauko pamoja na watu hao. Lasta minhum, wewe si miongoni mwao. Lasta minhum fi shay'in, huna mahusiano nao katika chochote. Ai anta ya Muhammad, wewe Muhammad, bari'um minhum, uko mbali na wao, uko mbali na wao. Anasema Mwenyezi Mungu, innama amruhum, hawa walioigawa dini yao, kila mmoja akatosheka na poti lake, akawa anamkufurisha mwenzake. Amruhum ila Allah, mahakama yao yako kwa Allah subhana, atakuja kuwahukumu nani aliyo katika dini ya haki. Amruhum ila Allah, ay jazauhum, malipo yao, wa iqabuhum, na mateso yao, ala Allah, yako mbele za Allah. Wa huwa yeye Allah yatawalla jazaahum, ndiyo anayesimamia malipo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika moja ya aya zake, anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wote, msibaguane, msikufurishane. Pakukosea rudini katika kitabu, pakukosea rudini katika sunna, zitakuelekezeni mwende mahala pamoja. Lakini wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, msije mkafarikiana. Wala tafarraqu Wadhkuru ni'matallahi alaikum, mnasaba wa hii aya Mungu anawazungumza watu wa Madina, Ausi na Khazraji, ndiyo iliyokuwa mnasaba wa aya. Wala tafarraku wadhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu. Miongoni mwa neema hizo ni pale walipopelekewa Nabii Muhammad. Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum aadaa, nyinyi mulikuwa hamkuelewana, mulikuwa maadui kwa miaka mingi ya dahari. Ausi na Khazraji ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini walikuja wakagawiwa na Mayahudi wa Madina, Bani Quraidha na Bani Nadhir. Ikafika mahala wanauana, wakafika mahala wamehasimiana, palizungumzwa kesi, palizungumzwa vikao vya kupatanisha, hawakuja pamoja kwa sababu waliokuwa wanachochea walikuwa na wao wanaishi Madina, Ausi na Khazraji. Kama unavyoona mifano yetu sisi, maelewano yanawekwa, vikao vinawekwa, makubaliano yanawekwa, lakini ndani yetu kuna Ausi na Khazraji. Hatufikii muwafaka, hatufikii umoja wa kweli, hatufikii mshikamano wa kweli, tukajiona kama Wazanzibari wa kweli. Kwa sababu gani? Ndani yetu kuna akina Ausi nani, kuna akina Bani Quraidha na Bani Nadhir. Hawa Bani Quraidha na Bani Nadhir sio lazima wawe watu. Bani Quraidha na Bani Nadhir, zile timu zetu za Yanga na Simba, ndio Bani Quraidha hao na Bani Nadhir. Hata tukiwekwa, mboni sisi tumezaliwa kumoja kusini, kwa nini tutukanane? Kwa nini tupigane mawe? We Simba sie Yanga. Umeona eh? Hata tukisema jamani, sisi ni watu wa familia moja, hebu tuache usimba na uyanga, tutengeneze kusini kwetu. Lakini inarudi tena Bani Nadhiri na Bani Quraidha wanaingia kati. Yaani hii mifano tunayoishi nayo ndiyo mifano iliyopita kule. Lau ingelikuwa tunaweza kunyanyua midomo kutaja waziwazi, ilikuwa mifano hiyo ni mingi ya akina Bani Quraidha na Bani Nadhir. Sisi Wazanzibari, sisi ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, sisi ni ndugu, tunakusanywa na la ilaha illa Allah. Lakini huwezi kuamini watu wa la ilaha illa Allah, namna ya Banu Quraidha na Bani Nadhiri walivyoingia kati. Sisi tunauana, sisi tunadhuriana, sisi hatucheki, sisi hatui pamoja. Kwa sababu gani? Banu Quraidha. Kwa sababu gani? Banu Nadhir. Ndio Mungu anawakumbusheni basi ummati Muhammad, anawakumbusheni nyinyi Wazanzibari, wadhkuru ni'matallah, ishini mukiikumbuka neema ya Mungu. Nyinyi ni Waislamu. Idh kuntum a'daa, huko kabla mulikuwa maadui nyinyi. Faallafa baina qulubikum, Mungu akawafanya kitu kimoja, akawarejesheni mukawa kitu kimoja. Allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana, kwa neematul islami mmekuwa ndugu nyinyi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kabla ya muwafaka mulikuwa pembekezoni mwa shimo la moto wa Jahannam. Kwa maana angelikufa mtu pale anakwenda motoni, kwa sababu hakuna maelewano, na sisi ni ndugu. Tunafahamiana eh? Tayib. Basi Mwenyezi Mungu ndio anatuambia wa'taswimu, shikamaneni bihablillahi, hata kama kuna Banu Quraidha, hata kama kuna Banu Nadhiri, lakini sisi tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu kwa ule Uislamu wetu. Haya mambo mengine yasitugawe.
Tusisusiane kuozeshana. Nani wewe? Mie ninatoka Nungwi, sikuozeshi mwanangu. Huniozeshi mwanao, mimi ninaswali hivyo, mimi ni Muislamu hivyo. Maadamu unatoka Nungwi, sikuozeshi mwanangu. Kwa nini? Kule Nungwi wapenzi wengi wa Small Simba. Basi ndio hilo tu, isiwe hivyo. Anatuambia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, innal ladhina farraqu dinahum, wale walioigawa dini yao, wakanu shi'an, wakawa mapoti mapoti, lasta minhum fi shay'in, wewe hauko pamoja nao katika chochote. Anta ya Muhammad bari'un minhum innama amruhum ila Allah, kesi yao itasomwa katika mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamueleze kwa nini wasitekeleze amri ya i'tisam. Amruhum ila Allah thumma yunabbiuhum, kisha Mungu atawaeleza na kuwapa habari bima kanu yafalun, yale waliokuwa wakiyafanya, na atawaeleza na malipo wanayostahiki kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Allah anatuambia hivyo, thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun, ay yukhbiruhum, atawaeleza bishanii fialihim, kwa matendo yao mabaya. Qala Tabariyu ay akhbarahum fil akhirah, Mungu atawaeleza, au ukhbiruhum, ntawaeleza fil akhirah bima kanu yafaluna, kwa yote waliokuwa wakiyafanya. Wa ujazi, na titamlipa kula minhum, kila mmoja kati yao au miongoni mwao, bima kana yafalu, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha. Anasema subhanahu wa ta'ala, man jaa bilhasanati, atakaye kwenda siku ya Kiyama na jema moja, falahu ashru amthaliha, amethibitikiwa kupata 10 ya mfano wa hilo moja alilolifanya. Yani kila jambo moja utakalolifanya la kheri, Mungu anaanza kukulipa kwa 10. Wewe ukifanya moja, Mungu anakulipa kwa 10 mpaka 700 dhifin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hangoji kuangalia mwaka huu ni walipe vipi wale waliofanya matendo mema kama wafanyakazi wa dunia, bali Mwenyezi Mungu ametoa ofa, yoyote atakayefanya jema kwa Mwenyezi Mungu halipi moja kwa moja, analipa kuanzia 1 kwa 10, na inategemea wewe uliyefanya hilo jema. Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi, mfano wa wale wanaotoa kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali habbatin, mfano wake ni sawa sawa na tembe moja, ambatati sab'a sanabila, tembe moja ikaotesha mashuke saba, fi kulli sumbulatin, kila shuke moja kati ya yale saba, miatu habba, zikapatikana tembe tembe 100. Chembe moja imezalisha mashuke saba, kila shuke moja lina chembe 100. Kwa hivyo ina maana tembe moja imezaliwa tembe 700.
Alafu hakuishia hapo, akasema wallahu yudhaifu liman yashau, Mungu bado atamuongeza malipo kwa hiyo hiyo moja yake yule atakayetaka kupata nyongeza ya malipo. Wallahu wasi'un, Mungu ni mkunjufu katika kulipa, lakini alimun, anamjua nani amefanya nini kwa malengo gani. Tunafahamiana. Mifuko ya saruji kipindi chake bado, fulana kipindi chake bado, mipande ya kanga kipindi chake bado, kilo 5 za unga wa ngano kipindi chake bado. Lakini vile vyote vinatolewa si kwa sababu watu wanavitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetoa kilo 5 za ngano anakuwa ameshakupa maendeleo yako ya miaka 5. Kila mwaka mmoja ameshakupa kilo yako moja. Ukikoroga uji na watoto wako, shauri yako. Usije ukalalamika katikati ya miaka 2, huyu sisi katudanganya, hatuletei maendeleo. Kumbe wewe ndio unayedanganya, uliyechukua maendeleo kabla ya sisi wenzako. Wewe ukachukua kilo zako 5 za ngano, unalalamika nini? Unanunuliwa utu wako kwa miaka 5 kwa kupewa kilo 5 za ngano. Unanunuliwa heshima yako kwa kupewa fulana. Unanunuliwa heshima yako kwa kupewa upande wa kanga. Hizo zote ni rushwa. Arrashi walmurtashi waraishi finnar. Jiandae kwa huo upande wa kanga uliopewa kwenda nao motoni. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana yeye anasema mathalu alladhina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yashau wallahu wasi'un alim. Mungu anajua unatoa kwa malengo gani. Faya ajaban, eti mtu amechimba kisima cha msikiti. Watu wa msikitini si washajua wewe umewachimbia kisima? Siku ya kuja kufungua Deutsche Welle, Sauti ya Amerika, BBC, redio ile ya Irani ya Kiswahili, umefahamu, na magazeti yote yaje kushuhudia eti katuchimbia kisima cha shilingi milioni 2 nyuma ya msikiti. Zogo. Kumbe kisima kile sio cha msikiti. Anataka watu wa msikitini wawe mabalozi wa kwenda kutangaza majumbani mwao. Ah, fulani bwana mwema, kwa nini katuchimbia kisima? Sawa, Mungu atalipa kisima chako hapa hapa duniani, lakini hupati thawabu ng'o, kwa sababu hujakichimba kwa ajili ya Allah. Chimba kwa ajili ya Allah, uone fadhila za Allah. Atakupa nini Allah? Utaona kuanzia duniani mpaka akhera. Tunafahamiana? Wajua tunasema hapo kwa sababu rushwa inapigwa vita na watu wote. Ndio maana tunasema hapo, tuko huru hapo, kwa sababu rushwa ni haramu. Mpaka serikalini rushwa ni haramu, au sio? Tayib, anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Subhana anasema man jaa bil hasanati, yoyote atakayefanya matendo mema, falahu ashru amthaliha, Mungu anamlipa 10 ya mfano wake. Ay man jaa, yoyote atakayefanya, atakayekuja yaumal qiyamati bihasanatin wahida, ikawa kabeba jema moja tu, juzi ya anha, atalipwa kwa jema hilo biashri hasanatin amthaliha, kwa 10 ya mema mfano wake. Analipwa hivyo fadhila minallahi, ni kwa fadhila tu zinazotokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila minallahi wa karma, na takirima za Mwenyezi Mungu. Wa huwa aqallu lmudhaafati lilhasanati, Na hii 1 kwa 10 ndio uchache wa malipo yanavyoongezwa kwa mwenye kufanya jema. Anaongeza hivyo Mwenyezi Mungu, ndio uchache wake, lakini uwingi wake analipa Mwenyezi Mungu mpaka 700, tantahi ila 700 au azyad. Waman jaa bisayiati, na mtu atakayefanya maovu, fala yujiza, hatolipwa mwenye kufanya maovu, illa mithlaha, isipokuwa lile ovu ukifanya moja na malipo yako inakuwa dhambi moja. Hizo zote ni fadhila zake Mwenyezi Mungu. Aiwa man jaa bisayiati uqiba bimithliha duna mudhaafatin, haongezewi chochote. Wa hum la yudhlamun, na watu wote hawatodhulumiwa siku ya Kiyama. Aliyefanya madhambi atalipwa madhambi yake, hatodhulumiwa, na aliyefanya twaa atalipwa twaa zake, hatodhulumiwa. Katika Suratu Namli Allah anasema man jaa bil hasanati, atakayekuja siku ya Kiyama akiwa amefanya jema, falahu khairum minha, atapata kheri kutokana na jema hilo. Wahum, na watu hao watakao kuja na mambo mema, min fazai yaumaidhin, kutokana na fazaa ya siku ya Kiyama, aminun, watakuwa wako salama wao. Watu watakao kwenda na mema siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna fadhaa kubwa, lakini wao watakuwa wako katika amani. Katika Suratul Qasasi Allah anasema man jaa bil hasanati falahu khairun minha, atapata kheri. Hakuzitaja Mwenyezi Mungu idadi yake. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa fadhila na ihsani. Lakini miongoni mwa fadhila zake, hata wale wenye kumwasi Allah, dhambi moja Mungu analilipa asi moja analilipa kwa dhambi moja. Wahum la yudhlamun, ay la yunqasuna min jazaihim shay'a, hawatopunguziwa malipo yao kwa chochote. Waman jaa bisayiati, na atakayekuja na maovu, fajazau sayiati mithliha, fajazau sayiati, malipo ya lile ovu, mithluha au imekuja katika hadithi al-Qudusi, naam, yaqulu Allahu azza wa jalla, man jaa bil hasanati, atakayefanya jema, falahu ashru amthaliha au azyadu au azidu au ntamuongezea. Wa man jaa bisayiati fajazau sayiati mithluha au aghfiru, au ntamsamehe kabisa. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Faziyadatu fil hasanati, ile nyongeza katika mambo mema, min babil fadhili, wal muamalatu bil mathali, na ile kufanya muamala kwa mfano wa lile kosa, fi sayiati min babil adili, hiyo iko katika mlango wa uadilifu. Qul, sema Muhammad, innani, hakika yangu mimi, hadani rabbi, ameniongoza Mola wangu, amenipa hidaya Mola wangu, ila siratin mustaqim, ameniongoza kuifata njia iliyonyoka, njia ya sawa sawa. Ay qul ya Muhammad lihaulai lmushrikina almukadhibin inna rabbi hadani, Mola wangu ameniongoza ila tariqi alqawim, kupita katika njia ya sawasawa. Wa arshadani, akanipa muongozo Ila dini lhaqi, ya kuishi na dini ya haki, dini Ibrahim, dini aliyokuja nayo Nabii Allahi Ibrahim. Innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyama, na kusudia dini iliyonyoka na kuthibiti. Millata Ibrahim, dini hiyo ndiyo dini ya Ibrahima hanifa, aliyoepukana na dini zote za batil, akathibiti katika dini ya haki. Aidina mustaqima, dini iliyothibiti, dini iliyonyoka. La iwaja fihi, dini ya Uislamu haina kasoro, dini ya Uislamu haina aibu, dini ya Uislamu haina mapungufu. Dini ya Kiislamu sio dini ya kupeana matumaini ya farigha, bali dini ya Kiislamu ni dini iliyonyoka. Huwa dinul hanafiyati samha, ni dini ya uhanafia iliyo safi. Alladhi jaa bihi imamul hunafai, dini amekuja nayo na kiongozi wa mahunafa Ibrahimul Khalil, sio mwingine bali ni Ibrahim. Wama kana minal mushrikina, Ibrahima hakuwa katika washirikina. Ibrahima hakuwa katika washirikina. Ay wama kana Ibrahimu mushrikan, wa fihi ta'ridhu biishraki man khalafa. Katika maelezo ya aya kuna kuweka wazi ule ushirikina wa wale waliokwenda kinyume na dini ya Uislamu. Likhurujihi, kwa sababu ya kutoka kwake mtu huyo an dini Ibrahima, aliye nje ya Uislamu ametoka katika dini ya Ibrahim. Kul, sema tena Muhammad, inna salati, hakika ya swala yangu ninayoswali, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamina, nikiswali na swali kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, nikichinja na chinja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Ibada yoyote nikiifanya katika uhai wangu naifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Wa mamati, na umauti wangu wote nautarajia kupata radhi za Allah. Kwa hivyo mimi kila kitu changu nimekielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salati, maneno haya anaambiwa Bwana Mtume. Maneno haya kwa kuwa kaambiwa kiongozi wetu, na sisi Waislamu tunatakiwa tuseme hivyo. Akija Ibilisi akawa anakupiga kampeni, akaanza kukwambia msikitini bwana wewe unasifiwa, ukifika katika rukuu umehamia, ukifika katika sijida kabisa, ukiwa katika julusu baina sajadataini huna haraka, ukiwa katika itidali wewe mpole, ama wewe unaswali. Mwambie Ibilisi laini, nishakujua mimi swala yangu ninaswali kwa ajili ya Allah. Elewa, siku zote Ibilisi wewe akikuona unakuja darasani haji kukuletea tiketi ya kwenda katika ukumbi wa kisasa wa taarab, hakuletei kwa sababu anajua utakuwa hukubaliani naye, lakini atakuja humu humu. Kofia ikipita mbele yako watu wote wanakuangalia, kwa sababu wewe ikipita unatoa 10,000, ama wewe nafsi yako inakueleza hivyo. Basi jua huyo ni sheitani, mwambie muongo, kuna watu wengine wanatoa kuliko mimi. Iambie hiyo nafsi yako. Ndivyo alivyotwambia Bwana Mtume. Unaswali labda, alafu Ibilisi kaja na mawazo yake, anakwambia we si huna udhu. Mwambie hivyo hivyo, muongo. Kumwambia kwake muongo, husemi kwa maneno we muongo. Ukiwa katika swala ukisema hivyo swala itabatulika. Kule kuendelea kwako na swala ndo umemwambia Ibilisi muongo.
Asije akakuchezea. Kuna mtu akitaka kunuia swala atafika mwenye daladala michenzani, yeye bado yuko usalli usalli, ushafahamu? Usalli fardha, usalli, ushafahamu eh? Yule ni sheitani anamchezea mtu. Usishirikiane naye, shetani asikuchezee. We ukishakuleta hiyo mara moja nia yako ndani ya moyo, na kama utaidhihirisha katika ulimi wako kuongezea nguvu, la baasa, ishapita hiyo, ndio ushanuia. Akikwambia hujanuia sawa, mwambie mimi nishanuia. Ushafahamu eh? Shetani hivyo ndivyo alivyo. Tayib, wama kana minal mushrikina, Ibrahima hakuwa katika washirikina. Dini ya Ibrahima ni dini ya sawasawa. Kwa hivyo anaambiwa Bwana Mtume aseme inna salati, na sisi sote tuseme hakika ya swala zetu. Inna salati, hakika ya swala yangu. Ay kul ya Muhammad, inna salati allati a'budu biha rabbi, ambayo kupitia swala hiyo na muabudu Mola wangu. Wa nusuki ay dhabhi, kule kuchinja kwangu ninakochinja, kwa maana ya mambo kama ya udhiya, mambo kama ya hakika, mambo kama ya uchinjaji kule Maka, ndio hiyo mambo ya dhahaya, yote hayo mimi ninayafanya kwa kutaka radhi za Mola wangu. Sawa? Anaambiwa Bwana Mtume aseme hivyo, na mimi na wewe tunatakiwa tuseme hivyo. Wa mahayaya wa mamati, ai hayati wa wafati, uhai wangu na umauti wangu, wa ma uqaddimuhu, na yale mazuri ninayoyatanguliza, fi hadhihi alhayati, katika huu uhai wa dunia, min khairatin wa taatin, katika kheri na twaa, zote hizo ninazifanya lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sitaki watu wanisifu, sitaki watu wafahamu. Lillahi rabbil alamina, ay dhalika kulluhu lillahi khalisan lahu duna ma ushriktum bihi, kinyume na nyinyi mnavyomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhana. Mimi sifanyi watu wanione, sifanyi watu wanisikie, sifanyi watu mimi ninafanya kwa kutaka radhi za Mola wangu. Tumewekewa sunna baada ya takbiratul ihrami kuleta duaul istiftahi, si ndio? Duaul iftitahi katika swala Allahu akbar, iko nyingi duaul iftitahi, iko subuhu qudusu rabbul malaikati waruh, iko Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lakini pia iko wajihatu wajihia lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, na mimi ni miongoni mwa wale waliosalim amri. Alafu ndio unasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu kuna agizo limekuja, ni sunna unapotaka kusoma Qur'ani kuanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndio unaingia kusoma suratul Fatiha. Ukiamini bismillahi kuwa ni aya kama alivyosema Bwana Albani na wengine, basi utaanza bismillahir rahmanir rahim. La wewe ukiwa unaamini kuwa bismillahi si aya, utaanza alhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna ugomvi katika hilo, isipokuwa tatizo linakuja hapa kwamba hapa katika msikiti huu wa Meli Nne wenyewe wanavyoswali wanaanza na bismillahi. Wewe usije ukaleta fujo. Kama unawaswalisha watu wa hapa, Hata kama wewe husomi bismillahi, kwa kuondosha fujo na mkanganyiko, wasomee bismillahi yao, kwa sababu wao wanaamini bismillahi ayatun, ni aya katika Suratul Fatiha. Usiposoma bismillahi kwa wao, Suratul Fatiha itakuwa huku wakamilishia aya 7. Ugomvi wa nini? Na wewe mwenye bismillahi yako umekwenda kukaribishwa mahala watu hawasomi bismillahi, usiinuke na bismillahi rahmani rahim. Ugomvi wa nini? Nyamaza. Kama wewe unaona bismillahi ni aya, soma mwenyewe kidogo kidogo moyoni, bismillahi rahmani rahim, alafu alhamdulillahi rabbil alamin. Lengo letu twende pamoja, kwa nini tugombane? Lakini msikiti mmoja unakuwa mseto, akikaa huyu kasoma bismillah, akikaa huyu hakusoma bismillah. Hiyo sio dini, hiyo fujo, hiyo fujo. Tayib. Wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Bwana mtukufu subhana hana mshirika. Ai la aabudu, sitaabudu mimi ghaira Allah, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sitamuabudu yoyote asiyekuwa Allah. La aabudu ghaira Allah. Wa bidhalika, na kwa ibada ya tauhidi ya kumpwekesha Allah, umirtu, mimi nimeamrishwa biikhlasi libadati lillahi wahda, kwamba ibada zangu nizitakase kwa Allah subhana. Nimeamrishwa hivyo, nikiswali niswali kwa ajili ya Allah, nikifunga nifunge kwa ajili ya Allah, nikitoa sadaka nitoe kwa ajili ya Allah, lolote ninalolifanya nilifanye kwa ajili ya Allah, ndio mwenye kulipa. Ibada yoyote ukiifanya mtu akuone, siku ya Kiyama utakwenda kudai malipo kwa Allah. Mungu atathibitisha kweli uliingia msikitini ukaswali wewe, lakini wewe uliswali, kulikuwa na fulani ulitaka akuone, na kweli alikuona. Kwa kuwa yule ndo alikuwa bosi wako, nenda kachukue malipo yako kwake. Tumefahamiana eh? Tayib, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Angalia maneno mazuri hayo. Bwana Mtume ndiyo kigezo chetu eh? Bwana Mtume ndiyo kiongozi wetu eh? Bwana Mtume ndiyo kila kitu chetu. Anatangaza, anaambiwe atangaze, yeye kama kiongozi aseme wa ana awwalul muslimin, mimi ndiyo wa mwanzo kusalim amri. Unapotuamrisha jambo lile unalotuamrisha, tukuone wewe mwenyewe kwanza umeliamini, ndio unaloishi nalo. Na hapo ndipo tunapofeli bwana eh? Watu amri zinakuja nyingi, maelezo yanakuja mengi, matumaini yanakuja mengi, lakini ukiangalia matumaini yenyewe yanakuwa farigha, kwa sababu anayetoa matumaini yale humuoni kwamba ana nia hiyo, kwa sababu yeye mwenyewe hayuko hivyo. Lakini Mtume anasema wa ana awwalul muslimina, mimi ndio wa mwanzo, ndio wa mbele katika waliosalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Bwana Mtume anatuita katika dini ya Allah hali ya kuwa yeye mwenyewe kashatangulia usoni. Sio kwamba Mungu anamwambia Bwana Mtume awe Muislamu kwa maslahi yake, hapana. Anamtaka yeye aonyeshe mfano. Na wewe kama kiongozi, na wewe kama baba ndani ya nyumba, kiongozi wewe ndani ya nyumba yako, kama mume ndani ya nyumba, kiongozi wewe ndani ya nyumba yako, ebu onyesha mfano kwa watoto wako, onyesha mfano kwa ahali wako. Alafu unapomkataza jambo baya ahali, atarudi aridhike kwamba huyu hanikatazi kwa roho mbaya, kwa sababu yeye mwenyewe anafanya hivi.
Kabla hujamuamrisha ahali swala za usiku, anza wewe mwenyewe kudumu nazo, alafu umuulize mke wangu, hata haya basi huoni? Mie ninafanya hivi siku zote hata kuinuka. Kwa hivyo jambo zuri, jambo lolote, wewe kiongozi ndio ulianze tukuone. Wewe baba unataka mtoto wako arudi nyumbani mapema, asiendelee kucheza usiku saa 3 saa 4 huko. Wewe baba ukitoka swala ya Isha rudi nyumbani, alafu utatoa darsa, watoto wangu mimi mnaniona mwenzenu, wanangu mnaniona mimi ninao watu wa kuzungumza nao huko barabarani, lakini sio wakati wa kuzungumza barabarani. Narudi kuja kuzungumza na nyie wanangu, rudini watoto wangu tuzungumze. Unakaa nao watoto nyumbani. Wewe unataka mama watoto awe mtiifu kwako, ni kweli huo ni wajibu aliopewa, lakini walahunna mithlu ma alaihinna bilmaarufi, ao wake ao, pamoja na kwamba tumeambiwa sisi, wameambiwa watutii na wasitoke ndani ya nyumba isipokuwa kwa amri zetu, lakini na wao wana haki wanayostahiki kupata kutoka kwa waume zao. Mtoto wa watu kasharibu uso wake, kautengeneza rangi nyingine, umefahamu bwana? Kashabandika bandika maua, Mdomo umebadilika, sio ule wa kawaida, umefahamu? Humu mikononi kashachora chora, Amejiandaa kukuandalia wewe. Chumbani badala ya shuka kumetandikwa kanga, karibu bwana harusi, umefahamu? Alafu wewe anakusubiri saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 mpaka unamchukua usingizi. Ukifika nyumbani saa 6 lile denda lishaondosha ile rangi ya mdomo, lazima achukie. Kwa nini unamfanya hivyo? Sio TV yule, unaenda kuangalia TV maskani. TV si hiyo. Unabadilisha channel tu, uongo bwana. Ni hivyo. Basi Mwenyezi Mungu anamwelekeza Mtume, sema wa ana awwalul muslimina, mimi ndio wa mwanzo wenye kusalim amri, ai awwalu man aqarru wa adhanu wa akhda'u lillahi jalla wa ala. Kul, sema aghaira Allahi, asiyekuwa Allah, abghi rabba, ndio nitake na kuamini kuwa Mungu huyo, wa huwa rabbu kulli shay'in, ili hali Allah ndio Bwana wa kila kiumbe, Bwana wa kila kitu. Kul, sema aghaira Allah, asiyekuwa Allah, abghi rabba, ndio nitake kumfanya Mungu, wa huwa rabbu kulli shay'in, ili hali Mwenyezi Mungu ndio Bwana wa kila kitu, mlezi wa kila kitu, mruzuku wa kila kitu. Wala taksibu kullu nafsin, na wala haichumi nafsi ya mtu yoyote, illa alaiha, ajue anachokifanya mtu atalipwa mwenyewe siku ya siku. Hilo kila mmoja wetu aelewe. Kila unayoyafanya elewa utakuja kulipwa mwenyewe. Yakiwa mema utalipwa mwenyewe, yakiwa mabaya utalipwa mwenyewe. Wala taksibu kullu nafsin, wala haichumi nafsi yoyote, illa alaiha, isipokuwa inayoyachuma itakuwa juu yake nafsi hiyo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba siku ya Kiyama mzigo wa mwenzake. Katika suratu Ibrahim Mwenyezi Mungu anasema wabarazu lillahi jamia, siku ya Kiyama viumbe wote watadhihiri mbele za Allah, wa mwanzo na wa mwisho, wenye neema na wanyonge, weupe na weusi, wenye madaraka na raia, wote watadhihiri kwa Mwenyezi Mungu. Faqala dhuafau, wale wanyonge waliokuwa wakitumwa, bena, ng'oa jino, mnyoe nywele kavu, wale wanyonge wale waliokuwa wakitumwa tumwa wale watakuja kusema lilladhina stakbaru, Kuambia wakubwa zao waliokuwa wakiwatuma, watasema nini? Inna kunna lakum tabaa, mnajua kwamba sisi duniani tulikuwa wafuasi kwenu, tena wafuasi watiifu. Kunna lakum tabaa, tulikuwa wafuasi watiifu. Hali leo ndio hii tunaiona kwamba Mungu kashahukumu sisi kuwa ni watu wa motoni. Fahal antum mughununa anna, mnaweza kutusaidia chochote? Kwa sababu nyie ndio wakubwa zetu. Kule mlikuwa haya tuliyoyapata yametokana na utumishi wenu. Mulikuwa mkituambia nyinyi fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, sie tukawa tunatii. Leo tushahukumiwa kwamba sisi ni watu wa motoni, lakini sababu ya kuupata moto huu ni kule kuwatumikieni nyinyi. Fahal antum mughununa anna, mnaweza mkatusaidia chochote? Min adhabi llahi min shay'in, kutupunguzia kidogo adhabu ya Mungu, kwa sababu tulifanya haya kwa kuwaridhisheni nyinyi. Kwa hivyo angalau mnaweza mkatusaidia. Qalu, wale wanene waliokuwa wakitoa amri watakuja kusema lau hadana Allahu, Mungu angelitupa hidaya tukawa tumeongoka, basi la hadakum, sisi tungeliwaongoa na nyinyi. Kwa kuwa sisi hatukuongoka na nyinyi ndio basi, na wala uwezo sisi wa kukupokeeni chochote hatunao. Kwa hivyo wewe unayetumwa, nakwambia wewe unayetumwa, hizo amri unazotumwa ziangalie, kama sio za haki usifikirie siku ya Kiyama huyo anayekutuma atakuja kukusaidia. Wallahi nakwambia maneno ya Mungu haya utakuja kulibeba mwenyewe zigo. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Nakwambia wewe, hata uliye nje ya darsa, nakwambia hii aya ikufike. Kama unatumwa alafu ukafanya mambo yanayokwenda kinyume na amri za Allah, usifikirie huyo anayekutuma siku ya Kiyama atakusaidia chochote. Idh tabarra alladhina tubiu min alladhina tabau waraau ladhaba, watu watakataana kwa sababu tu washaiona adhabu. Wataqatta'at bihimul asbabu, yale mafungamano ya kuitana we bwana mkubwa, we bwana wa chini, fanya hichi, huko yatakuwa yamekatika, kila mtu analo la kwake mwenyewe. Wataendelea waseme katika suratu Ibrahim, sawaun alaina, ni sawa sawa leo kwetu sisi, ajazaana, tukipaparika, am sabarna, au tukisubiri, malana min mahisin, hatuna mahala pa kuokokea, sisi ni watu wa motoni tu. Waqala shaitanu, hapo sheitani na yeye atatamba, atachukua nafasi awambie, lamma qudhiya al-amru, wakati amri mahakama ya Mungu imeshapita maamuzi yake, atawambia inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqi, Mungu alikupeni ahadi za kweli, wa wa'adtukum, na mimi nikakupeni ahadi, lakini fa akhlaftukum, mimi ninakwenda kinyume na zile ahadi nilizokuahidini, zote hazikuwa ahadi za kweli. Kwa hivyo ma ana bimusrikhikum, sina uwezo wa kuwaokoa, wala antum bimusrikhiya, wala nyinyi hamwezi kuninusuru. Kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe leo. Kwa hivyo nakwambia uko kazini uliko huko, iangalie amri unayopewa. Siku ya Kiyama haitakuletea matatizo. Tumefahamiana? Tumalizie darasa letu na tumalizie sura yetu. Qul aghaira Allahi abghi rabba wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin, haichumi nafsi yoyote illa alaiha, isipokuwa itakachokichuma itafaidika nacho mwenyewe au itaangamizwa nacho mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna rafiki wala mpenzi wala jirani wala ndugu wala baba wala mama wala mtoto kwa mzazi wake atakayobeba dhambi za mwenzake.
Sawa eh? Tayib. Wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha nendeni Marekani, nendeni China, nendeni mtakako kwenda, lakini muelewe siku moja marejeo yenu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum, yeye Allah atawapa habari bima kuntum fihi takhtalifun, kwa yale yote mliokuwa mkihitalifiana. Kwa hivyo Mungu atawalipa. Wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Bwana ambaye jaalakum khalaifal ardi, amewafanya nyinyi bani Adam kuwa ndiyo viongozi katika dunia. Mungu amekupeni jukumu hilo. Wanatoka hawa wanakuja hawa, wanatoka hawa wanakuja hawa. Kwa sehemu kubwa sasa hivi zamu ya kufa ni sisi tuliomo humu. Umefahamu kwa nini ninakwambia hivyo? Hakuna wazee tena waliozidi. Huko nyumbani wako wazee wangapi? Hakuna. Sie wenye miaka 55, 60 ndio pamesha ndio lobaki kufao. Umefahamu bwana? Kama unajipa matumaini jipe tu, lakini sasa hivi wakufa ni sisi bwana, generation hii. Umefahamu eh? Si sana tena mtu kupata miaka 80, 100, usijidanganye. Safari iliyobaki ya kwetu sisi. Huo ndio ukweli. Haya, wa huwa alladhi ja'alakum, yeye Allah amewafanya nyinyi khalaifal ardhi, ndio mnachukua nafasi katika dunia. Wanaondoka hawa wanakuja hawa eh? Warafaa ba'dhakum fawqa ba'dhin, alafu Mungu akawanyanyua wengine kipato kuliko wengine, akawanyanyua wengine kwa mali kuliko wengine, akawanyanyua wengine kwa madaraka kuliko wengine, darajati, kwa daraja nyingi tu. Lakini kupewa mali, kupewa ufalme si kwa sababu mtu anapendwa. Liyabluwakum fima atakum, Mungu anakusudia kuwatia mtihani. Je, kwa kupata mali utawaona wenzio hawana mali hawakusoma, utawaona wajinga, utawaona hawajui kuchuma. Umefahamu eh? Huo ni mtihani. Na wewe uliye mnyonge, Mungu anakutihani. Utasubiri, hutolalamika, hutopiga makelele, hutoiba cha mtu. Huo ni mtihani. Anasema mwenyewe liyabluwakum fima atakum, katika kile alichowapa. Inna rabbaka sariul iqabi. Eleweni, Mwenyezi Mungu anasema Mola wako ni mwepesi mno wa kuleta adhabu kwa wale waliokwenda kinyume na amri zake. Wa innahu la ghafurur rahim, lakini yeye pia Allah ni msamehevu na ni mrehemevu. Sura imemaliza na maneno mawili makubwa sana, kwamba Mwenyezi Mungu wakati wowote anaweza akaleta adhabu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu ghafurur rahim. Sisi tunasimama katika kipengele cha mwisho cha aya, tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu aturehemu, awasamehe na wazazi wetu, awarehemu na wazazi wetu, awasamehe na kuwarehemu mashehe zetu, pia na ahali zetu majumbani mwetu, awarehemu, awasamehe, awaongoze washikamane na twaa, awaongoze na watoto wetu. Innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.